Yesu asifiwe. Meza ya Bwana ambayo tunakula mkate na nini na divai ni mzabibu vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Lakini Yesu ilipotengenezwa akasema ya kwamba hata ula mkate wa namna hiyo na divai ya mazao hapa duniani. Anakwenda wakati walikuwa wanajiandaa kuondoka, kusulubiwa, kufa ili kutupatia sisi ukombozi, ili kwamba akaende ale kule katika ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Na mpaka sasa tangu alipoondoka Yesu hajala meza ya Bwana tena. Halo? Hajala meza ya Bwana mpaka sisi tutakapookolewa, ndipo tutakwenda kula pamoja katika karamu kubwa ambayo imeandaliwa kule mbinguni. Haleluya! Je, sijui na wewe ni mmojawapo utakayeweza kupokea kula karamu hiyo ya pekee ambayo Baba ameiandaa kwa watakatifu wake. Sijui utakuwa mmojawapo. Kama usiposhiriki hii, maana hata ile ya mbinguni huwezi kuishiriki. Na hii ni ushirika pamoja na Kristo. Tunashiriki pamoja na Kristo. Sasa kama tunashiriki pamoja na Kristo, ndio fungu kuu linasema nini? Petro wa kwanza 2 fungu la 21.
Anasema, kwa sababu ndivyo mlivyoitiwa, maana Kristo ndiye aliyeteswa kwa ajili yetu,
Anasemaje? Kwa sababu ndivyo mlivyoitiwa, Kristo aliteswa kwa ajili ya nani? Yetu sisi. Ndiyo.
akawaachia kielelezo tufuate nyayo zake.
Alituachia kielelezo tufuate nyayo zake. Nyayo za Yesu alituachia meza ya Bwana. Hii ndiyo Pasaka yake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliiweka, hii ndiyo halisi. Kabla hajapaa, hajaondoka kwenda mbinguni, kabla hajasulubiwa, aliweka meza ya Bwana, akaweka ushirika na wale watu pamoja nao. Sasa sikiliza, anasema ya kwamba meza ya Bwana ni kumbukumbu takatifu ya upendo wa Mungu kwa wanadamu. Ni wakati wa kutafakari mateso, kifo na ushindi wa Yesu Kristo. Petro anatukumbusha kwamba Kristo hakuteseka bure, bali aliacha kielelezo ili tufuate nyayo zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa tufuate nyayo zake, na kanisa la Waadventista linafuata nyayo za Yesu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 26, twatangaza mauti yake hata ajapo, hata atakaporudi mara ya pili. Kila tunaposhiriki meza ya Bwana tunakumbuka msalaba, tunasherehekea wokovu, pia tunasubiri kurudi kwake mara ya pili. Unaposhiriki hiyo, unatangaza hayo yote. Unatangaza kifo cha Yesu, unatangaza wokovu, unatangaza msalaba, unatangaza kurudi kwa Yesu mara ya pili. Ni ahadi kwamba Yesu atarudi. Mwisho, meza ya Bwana inatufundisha mambo makuu matatu. Moja, ni kumbukumbu ya mateso ya Kristo. Mbili, ni wito wa kufuata mfano wake. Tatu, ni ahadi ya kurudi kwake. Swali linakuja kwangu mimi na wewe. Swali linakuja hivi: je, uko tayari kufuata nyayo za Yesu? Uko tayari kufuata nyayo za Yesu? Uko kufuata nyayo za yule jamaa? Maana yule jamaa yupo hapa, yupo hapa jamaa. Na wengine hapa atawaambia, wewe hivi kweli unakwenda kushiriki meza ya Bwana kweli? Mbona ili atakuonyesha. Kwani shetani hayupo hapa? Si yupo? Na hapa wengine ameanza kuambia kwamba hivi wewe kweli utashiriki kweli? Mbona nani ili hapa, ili hapa. Sikiliza, shindwa, mwambie shindwa kwa jina la Yesu. Ninafuata nyayo za Yesu. Wewe ulikufa kwa ajili yangu na mimi nataka nitakasike hapa siku ya leo. Haleluya. Sio kujitenga na Yesu. Shiriki na Yesu. Kubali kusimama na Yesu. Kubali akusaidie, akuimarishe. Sikiliza, leo tukaribie meza ya Bwana. Tuchunguze mioyo yetu, tutubu dhambi zetu, tufanye upya ahadi yetu na Kristo. Tusamehe kama Paulo alivyosema, tusamehe. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Kubali kusulubiwa pamoja na Kristo. Haleluya. Wangapi mchana wa leo wanasema naomba nisulubiwe pamoja na Kristo? Wanaotamani kusulubiwa pamoja na Kristo, Bwana akubariki sana.
Bwana akufanye usulubiwe pamoja na Kristo, lakini uwe hai kwa uzima wa milele. Hilo fungu unaweza kulipata katika kitabu cha Wagalatia 2 fungu la 20. Tumesulubiwa pamoja na Kristo, lakini niko hai. Mungu atubariki mchana wa leo tunapojiandaa kushiriki meza hii takatifu, tunapojiandaa kushiriki huduma hii ya pekee ambayo inakufanya kukuamsha kusogea karibu na Kristo, inayokufanya utembee katika nuru ya Kristo, inayokufanya utembee na ushindi wa Kristo, uwe na nguvu ya Kristo. Shiriki huduma hii ya pekee. Ni chakula, ni mizabibu, ni ya kawaida, ni ngano, ni ya kawaida, lakini ni mpango wa Mungu aliyouanzisha kwa ajili ya wanadamu kujitakasa na kuweka mahusiano na yeye. Usikubali kumkimbia Yesu, kubali kutembea pamoja na Yesu. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.